Bima Pub, urahisi wa maisha.
Heche, makamu mwenyekiti, anasimama hapa, anapita na Shinyanga na kwingine kuwadaa Watanzania eti sisi tukishika nchi tutamlipa kila Mtanzania pensheni. Nikajiuliza maswali mawili. Huyu mtani wangu amechanganyikiwa? Wewe si umesema uendi kwenye uchaguzi, utashikaje nchi kama hujaenda kwenye uchaguzi? Mimi nahisi anaota. CCM oye! CCM ndio chama cha siasa na vyama vingine. Itafika mahali mnanadi ilani yenu kwamba tukikamata dola tutafanya 1, 2, 3, kwa sababu mnaenda kuwashawishi wananchi. Sasa wewe John Heche utalipaje pension wakati hauko katika orodha ya watu au chama kitakachosimamisha madiwani, wabunge na rais? Hizo ni ndoto za Alinacha. CCM oye! Nampa mtihani John Heche. Chadema wasitamani mambo makubwa wakati madogo yamewashinda. Wanadaiwa fedha na makatibu wa kanda wamewasimamisha kazi, wanawadai mamilioni ya fedha. Utalipa pensheni wakati katibu tu umeshindwa kumlipa? Narudia, asitamani mambo makubwa wakati madogo wamewashinda ya kuwalipa makatibu wa kanda tu wanawadai fedha. Utalipa pensheni wewe? Ndugu zangu wa Tanzania, tuna maajabu si saba si mangapi. Hili nalo ni ajabu lingine alilolileta John Heche, kwamba kila Mtanzania bodaboda atalipwa pensheni, nani atalipwa pensheni? Makatibu wa kanda 8 tu wamekushinda, watu 8 wamekushinda kulipa, wewe ulipe pensheni. CCM oye! Kwa hiyo tuamke wa Tanzania, mwaka huu tutasikia vituko vingi. Huo ni utapeli wa kisiasa, huo ni utapeli. Hapa ndiyo Chama cha Mapinduzi kinajitofautisha na vyama vingine. Angalieni Chadema leo, uchaguzi tu wa ndani umekigawa chama, kinaenda kufa. Hivi hawa angepewa serikali ingekuwaje? Jiulizeni, Chadema hii uchaguzi tu wa ndani unakigawa chama, kinaenda kufa. Hivi hawa wangekuwa wanaaminiwa wakawa na serikali, tungekuwa na nchi ya aina gani? Maana yake uongozi wa ndani umewashinda. Hawa hawapasi kuaminiwa kwa jambo lolote. Chama cha Mapinduzi ndo kinabaki kuwa chama imara, kina uwezo wa kusimamia uchaguzi ndani ya chama na nje ya chama na kushika dola kwa kushinda kwa kishindo. CCM oye! Kwa hiyo leo tuna funzo tumelipata kwamba CCM ni imara, CCM ina uzoefu. Hivi vyama vingine tumejifunza havipaswi kuaminiwa. Yaani uchaguzi tu ndani ya chama umekisambaratisha chama. CCM itaendelea kuwa mwalimu wa vyama hivi, wajifunze kupitia Chama cha Mapinduzi.
Mimi naitwa Amina, ni mmiliki wa duka la nguo na vitu vya watoto.
Kwa sababu naweza kujihudumia bima ya safari muda wowote kwenye WhatsApp yangu. Isitoshe, naipata bima papo hapo kwenye simu na email yangu. Hupotezi muda wako. Napenda jinsi ilivyo rahisi kuhakiki bima hiyo. Na uzuri zaidi, hata ubalozi unapoenda kuomba visa, wanaihakiki wenyewe kwenye WhatsApp.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.